Teso Kusini. Kesi hii ulioizungumzia katika sauti yako, Mheshimiwa Mary, tunasikia ukisema kwamba ni visa ambavyo vipo sana. Tuzungumzie usalama ambao uko kule ama dhuluma kwa watoto kule Teso Kusini. Ni jambo ambalo limekithiri?
Dhulma kwa watoto kule Busia County, sio Teso peke yake, Busia County na tuseme Kenya kwa jumla, lakini imezidi kule Busia.
Yes.
Tuko na cases nyingi sana, na siku hiyo nilikuwa na huzuni sana kwa sababu mama amenikujia ananiambia, mama, mimi sijapata haki, mtoto yangu alidhulumiwa na mtoto hata amepata mimba, na kule mimi naenda nasungushwa, nikienda kule kotini kesi inabadilishwa, naanza kuniambia mimi ndio nilikuwa nauza chang'aa, nauza pombe kwangu, ati wewe ndio umefanya ule mtu akakuja kwa boma yako. Kwa hivyo cases ni nyingi, labda tu kutajia chache.
Yes. Yes.
Kule Busia, nikianzia na kwangu kule Teso Kusini, area ya Gate, kuna mtoto wa miaka 14 pia amewahi bakwa na watu watatu ambao wanajulikana, yule mtoto anawajua.
Naam.
Ukitoka hapo ukienda area ya Taba Village, na hii mambo nazungumzia kama hii ya huyu mtoto wa miaka 14 ilikuwa ni mwezi wa pili tarehe 2.
Jamani.
Ukikuja kuna kesi nyingine ya Taba area, msichana wa miaka 16, na hiyo pia ni tarehe 28 mwezi wa 3, alibakwa na watu wawili wa kutoka Uganda. Lakini hiyo kesi bahati mzuri walishikwa hawa watu na kesi iko kotini Malaba. Vile vile kule kwangu hata tunapozungumza sasa hivi area ya Merikwe kuna mtoto amebakwa kule Amerika, msichana wa miaka 12. Lakini sasa naambiwa ya kwamba mama ameogopa hata kwenda kuripoti. Vile sasa nimezungumzia hili jambo tangu juzi, nimepata ripoti nyingi sana. Ameogopa kuripoti kwa sababu no, msichana ni wa grade 3, kijana ndio wa 14 years. Ule mama anahofia maisha yake na watoto yake, kwa sababu ile familia, ule kijana ambaye amebaka mtoto inasemekana wako powerful, wanajulikana, kwa sababu ile mama anahofia. Pia nikiangalia county kule area ya Budalangi, kuna pia mtoto wa miaka 3 amenajisiwa na mwanaume.
Miaka 3.
Miaka 3, nakwambia dadangu, amenajisiwa ile mtoto. Na pia cases ni nyingi. Area ya Moniteso North, kwa area inaitwa Sokoni area, kuna mtoto pia miaka 9 amenajisiwa na mtu wa miaka 32. Lakini pia hiyo kesi imeripotiwa Malaba Police Station. Lakini ile pia ambao imenifanya nimesikia uchungu zaidi, kuna mtoto alichukuliwa Busia Town na mtu amjui, lakini yule mtu akamwambia mtoto yeye ni baba yake.
Naam.
Unajua kupata mtoto ni wa single mother, labda mama hajai mwambia mtoto baba yake ni nani.
Ya. Naam.
Jamaa amemkujia amemwambia, unajua mimi ndio baba yako.
Naam.
Akachukua mtoto akamwahidi anaenda kumweka shuleni, anampeleka shule, akampeleka area inaitwa Bukoma. Akapeleka mtoto shule, alimuingiza shule vizuri. Lakini baada ya kumuingiza huyu mtoto shuleni, huyo mtoto amebakwa kila siku, na mtoto ni ya miaka 12. Mtoto amekuwa assaulted kila siku. Mtoto amefundishwa kuvuta bangi, amemfundisha kuvuta bangi. Baadaye amehama, ameenda mahali inaitwa Osieko, mwisho wa Busia kule Budalangi, kupeleka mtoto huko.
Naam. Naam.
Sasa amekuwa mkali, very harsh. Mtoto haruhusiwi kuhusiana na mtu yote ama kukaribia mtu yote, akipatikana anapigwa. Sasa siku moja mtoto amengojea jamaa ameenda kuvua samaki, ni mtu anafanya fishing.
Naam. Yes.
Mtoto amekimbia, ameripoti mata police station ya Osieko.
Yes.
Sasa hivi tunapozungumza, huyu mtoto hata hayuko shuleni. Hizi ni mambo nimezipata zote baada ya kujitokeza juzi na kuzungumzia against hii gender based violence.
Naam.
Hata nitatoka hapa kwenda kutafuta huyo mtoto nimrudishe shule. Kwa hivyo ni shida kubwa tuko nayo kule Busia ya gender based violence, na ni nyingi.
Naam.
Na Mheshimiwa Mary Emaase, ukitaja visa tofauti tofauti na unataja watoto tofauti tofauti ambao wanadhulumiwa mpaka mtoto wa miaka 3.
Ndio.
Visa hivi
Na ninajua majina zao ya wazazi, namba ya simu na mali imetendeka hii kisa kimetokea.
kisa kilitokea,
Yote nimepewa na wananchi.
umepewa hivi, wameripoti, wamekwenda kwenye asasi za usalama, wamekwenda kwenye vituo vya polisi wakatoa ripoti ili waweze kusaidika.
Wengine wameripoti. Kwa hizi nimetaja kesi karibu 6, kuna moja hajaripoti. Na unajua sasa hizi ni zile zimeripotiwa.
Naam.
Lakini kuna visa nyingi sana zinafanyika ndani ya familia, kwa vijiji, zenye haziripotiwi hata kidogo.
Mm.
Hata assault, kwanza wanaume wakipigwa hawaripoti.
Mm.
Unajua hizi dhuluma ni nyingi.
Kweli.
Tuko na dhuluma nyingi sana.
Mhm.
Kuna ukatili wa kijinsia, kuna ukatili wa kimwili, physical violence, tuko pia na ukatili wa nyumbani, domestic violence.
Mm.
Kwa hivyo ni nyingi sana kule Busia, na nyingi haziripotiwi, hawafiki kwa police station.
Yes. Mm.
Kwa hivyo ni shida kubwa na lazima tuyazungumzie.
Mhm.
We must create awareness.
Lazima.
Stakeholders, wananchi wajua kwamba kuna shida. Unajua tukisha tambua, tukisha kubali ya kwamba kuna shida, basi tunaweza tafuta suluhu.
Mm. Mhm.
Basi tunaweza tafuta marafiki na ushirikiano na watu wengine na civil society na serikali, ndiposa tupate usaidizi.
Kweli.
Busia tuko na shida.
Busia kuna shida.
Ndio.
Nikirudi kwa hiyo hiyo sauti yako, ulisema kwamba yule mtoto mama alipokwenda kuripoti, mara ghafla bin vu, yule bwana ambaye ni mshukiwa hakuchukuliwa hatua za kisheria. Nataka niulize tu swali la moja kwa moja. Maafisa wa polisi wanasaidia kukabiliana na hilo tatizo Busia?
Kulingana na ile ulalamishi napata, hawapati haki, hawapati justice.
Yes. Naam.
Wakati wanafika kule police station, kuna corruption.
Mm.
Yule mshtakiwa, kuna vile kesi itabadilishwa ama kitambo ifike kotini, haina ile usaidi wa kutosha, evidence ya kutosha.
Yes.
Kama sasa hii kesi yangu ya juzi hii ya Teso Kusini, yule mama mwenyewe amepata yule mshtakiwa, amesaidia askari akamfungia kwa nyumba. Chief akafanya kazi yake na wale community police.
Mm.
Huyu jamaa akapelekwa mpaka police station.
Mm.
Unaona, ingekuwa area nyingine wananchi wamechukua sheria mikononi, labda huyo jamaa hata angetoka pale akiwa hai.
Ukweli?
Lakini huyu mama wamehakikisha huyu jamaa amepelekwa kwa police station. Lakini sasa baada ya kupelekwa police station, wameenda kwa zile hata siwezi sema private hospital. Unaona ile tu dispensary kule kwa tu local shopping center.
Mm.
Mtu amefungua ka hospitali pale.
Mhm.
By the time wanamaliza kufanya na hata hawana ile capacity ama tools za kufanya ile assessment vizuri.
Mhm. Naam.
Wakasema hakuna kitu imepatikana. Hakuna kitu imepatikana na huyu mtu tumempata kwa kitendo.
Jamani.
Kwa hivyo sasa kesi imeenda kotini, yule mama anaambiwa hana kesi, anaambiwa wewe ndio ulikuwa unapika chang'aa ama ulikuwa unauza pombe we mama. Na mama alikuwa ako kwa wazazi wake kusaidia kwa shughuli, kwa sababu ni mama mjane, amerudi nyumbani kwao, amepewa nafasi na baba yake na mama yake ajenge, anaishi na watoto yake pale. Huyu jamaa ameingia kwa nyumba akiwa ameenda kwa wazazi wake, na wananchi walikuja. Agents wangu wa kuniletea hii maneno walikuwa na wakashuhudia. Alafu wanaenda kotini, anaambiwa hakuna ushahidi. Kivipi?
Unasema
Alafu mtoto kupitia kitendo hicho amepata mimba kwa mjamzito.
na bado wanasema hakuna ushahidi.
Wanasema hakuna ushahidi. Basi mimi nimeombewa acha mtoto azae, tufanye DNA, kesi iendelee kutoka hapo.
Jamani. Jamani.
Ndio.
Kuna kitu ambacho nilikuwa nikisema jana, nikasema jamani, ushahidi haupaswi kuharibiwa inapotokea kwamba mtoto wa kike umedhulumiwa, hata mtoto wa kiume kulawitiwa. Manake kuna wanaume ambao wanawalawiti watoto wa kiume na kuna wanaume ambao wanawabaka watoto wadogo. Hatua ya kwanza ni kuhakikisha kwamba haujaoga.
Ndio.
Mtoto hapaswi kuoga, na nikisikia sauti yako ulisema yule mtoto alioshwa. Alioshwa na nani?
Unajua hata ile ilinishangaza wakati Yule mshtakiwa amefikisha police station pamoja na huyu mtoto. Na vile najua ile police station yangu ya Dungosi hawana ile nyumba ya kuweka watoto kama hawa waweze kupata labda first aid ama hakuna daktari, safe space hakuna.
Safe space. Yes. Yes.
Kwa hivyo mimi kwa wazo langu nilikuwa nafikiria huyu mtoto angepelekwa kwa hospitali direct. Tuko na referral hospital ya Busia ama Alupe iko hapo karibu. Huyo mtoto angepelekwa kwa hospitali kwanza atibiwe, kupatikana ile evidence, huyu mshtakiwa angewekwa ndani.
Yes.
Asubuhi yake mtoto sasa angeletwa record statement. Lakini ajabu, mtoto alilalishwa kwa police station na mtoto usiku, hivyo ndio mamake alisema, akalazimishwa kuoga hiyo usiku. Sasa haki iko wapi hapo? Si wamedestroy evidence tayari? Tayari wamedestroy evidence. Sasa kesi ikienda kotini itakuwa tayari ile kesi iko weak, haina nguvu.
Jamani.
Sasa hiyo ndio shida. Na unajua ndio mwananchi akuwe na imani na huduma ya wasimamizi wa sheria, lazima haki ionekane kutendeka. The approaches wanatumia kuhandle hizi cases ndio ita encourage yule victim mwingine kwenda kuripoti visa hizi vya unajisi ama ubakaji ya watoto.
Kweli.
Na ndio kwa sababu nimesema, because this is a Minister of Interior program, mimi nataka waniwekee pale Adungosi Police Station gender desk with the professionals, wale watu ambao wametrainiwa on how to handle gender-based violence issues. Na vile vile nilikuwa nimeleta hoja bungeni mwaka jana, la kabla tujaenda long recess ikalapse, ama inaonekana ilikuja wakati labda nilikuwa nimeenda safari.
Yes.
Unajua hoja lako ikifikia kwa order paper na hauko karibu itarudi nyuma. Kwa hivyo nataka nifuatilie, kwa sababu nilikuwa nimeleta hoja ya kuzungumzia hili jambo to create awareness, na nilikuwa na focus sana kwa victims. Unajua mara nyingi mtu amebakiwa, amenajisiwa, alipigwa, focus inaenda kwa yule mshtakiwa, the offender or the abuser. Tunasahau the victim.
Naam.
Kwa hivyo hoja yangu ilikuwa inasema ya kwamba napendekeza serikali iweze kuestablish safe spaces, rescue center kwa kila kaunti.
Naam.
Na katika hii safe space ama rescue center tuwe na three important support services. Tuwe na legal services provided kwenye ile center, tuwe na medical support services provided pale pale, kukuwe na daktari, kukuwe na wakili, na vile vile tuwe na psychological support. Tukuwe na psychologist yule ambaye anaweza kupeana ile counseling, kwa sababu unapata mtoto alinajisiwa ama alibakwa, hivyo kesi ikaenda hivyo, mamake akazungushwa, kesi ikaishia hapo, ikapotelea hivyo.
Naam. Yes. Yeah. Naam.
Hakuna mtu kumbuka kurudi nyuma ama kujiuliza na maisha ya ule mtoto iliendaje, alipata support, alipata matibabu na amerudi shule. Kama alipata mimba kupitia kile kitendo, amesaidika kivipi? So we need rescue centers. Na katika bajeti, unajua bajeti pesa hizi ikatengwa bila kuwa na policy ama sheria ambayo imebuni jambo fulani. Kwa hivyo nilikuwa nataka nikitoka kwa motion, kwa hiyo mswada, niende mpaka kwa bill, ndiposa sasa tuwe na bill upon which we anchor the budget. Iwe serikali kimakisudi deliberately inawekeza rasilimali ya kuweza kusaidia kuequip hizo centers, kuresource hizo centers, ndiposa victims of gender based violence pia waweze kupata haki na kupata usaidizi na waweze kuendelea na maisha yao vilivyo ama kama watu wengine kawaida.
Watoto wao kujipata wamedhulumiwa.
Kweli, kweli.
Naomba tuzungumzie hilo.
Asante sana.
Naam.
Hiyo ni kweli, watoto wanafunga shule, wanaenda nyumbani.
Naam. Naam.
Kwanza wale watoto wanakuwa kule mashinani. Unajua mara nyingi watoto waanza kufanya kazi wakiwa wachanga sana.
Mm.
Utapata mama ametumana mtoto aende kutafuta kuni, mtoto ameenda mtoni kutafuta maji, kwa sababu labda wanaenda nusu kilomita ama kilomita 1. Vile vile utapata watoto wameenda kuchunga ng'ombe kama ni vijana. Wengine wadogo wanacheza peke yao. Na pia niko na shida ingine kule, kama mimi kule Teso Kusini, unakuta familia zingine wazazi watu wawili wamekuja Nairobi kutafuta ajira, watoto wamewachiwa grandfather, grandmother, babu na nyanya.
Mm-hmm. Babu na nyanya.
Kwa hivyo ni shida kubwa. Kuna shida kwa malezi, kuna watoto wameharibika, kuna watoto wamepotea, kuna watoto wamewacha shule. Mpaka juzi nilikuwa nazungumza na machiefs wangu na assistant chiefs na admins, na wauliza mnafanya nini wakati wazazi wote wawili wameenda, wamewachia babu na nyanya watoto.
Mm-hmm.
Kuna mmoja mimi mwenyewe nilimtafuta, nimepata watoto wako kwa majirani, mama ameenda kufanya kazi sijui Kiambu.
Mm.
Nikiuliza ni shida gani, hana nyumba, ni mjane, bwana alikufa kitambo.
Mm. Mm.
Ilibidi Mary Emaase Foundation tukaenda kumjengea huyu mama nyumba na tukamrudisha ndiye akae na watoto awalee.
Mm.
Kwa hivyo mimi ujumbe wangu kwa wazazi, we must remain vigilant to ensure safety for our children. We must become more involved in our children's lives. Hakuna shortcut. Kuwa present kwa maisha, kwa malezi ya watoto wako. Kuwa macho, kuwa mwangalifu zaidi. Kwa kila wakati ujue mtoto ako wapi. Kama watoto ni wale wa 3 years, 4 years, 5 years, 6, wanacheza peke yao. Lazima kukuwe na mtu mmoja mkubwa anakuwa mwangalifu. Mara kwa mara uchungulie uone watoto wako pale wanacheza.
Mm. Mm.
Kwa hivyo ni muhimu zaidi kama wazazi tuchukue majukumu yetu ya parenting seriously.
Naam. Mm-hmm.
Ndio.
Mwambie mheshimiwa tunapenda sana uwepo wake. Msalimu mheshimiwa kwa kazi nzuri sana. Azidi kutetea wanyonge, hakusema jina lake. Akasema hongera sana mbunge kwa juhudi zako. Mimi naitwa Alice. Asante, niko kwa 22106 msikilizaji. Aliyepewa mimba ni jirani yangu hapa Ngelemchom, na ni polisi wa Adungusi ambao wameficha ushahidi na wanakataa kutoa haki kwa wale ambao wamepatikana wazi kabisa kwamba labda wamekosea.
Ile chom.
Na tunapozungumzia kukosea hapa tunazungumza kuhusu dhuluma. Amepatikana bwana labda amebaka, amepatikana bwana labda amelawiti, na kesi kabisa inamlalia. Nimezungumza na wafungwa wanasemanga kesi ikanilalia. Kesi inakulalia kwamba ni wazi kesi imepatikana. Sheria zetu ni hafifu, hukumu inayotolewa ni stahiki.
Yale naweza kukuambia, Kenya hii tuko na sheria.
Yes. Mm. Mm-hmm.
Shida sio ukosefu ama uhafifu wa sheria.
Mm-mm.
Hapana.
Mm.
Shida iko kwa utekelezaji, iko kwa implementation wa sheria.
Yes.
Labda kama kuna amendment inatakikana ama kutighten, ni kutighten kuhakikisha kwamba tuko na adequate penalties. Na mimi ukiniuliza au wabakaji na defilements, naweza sema wao hukumu ikuwe ni kifo. Labda hapo kutighten. Lakini Kenya hii tuko na sheria dadangu.
Naam.
Tuko na Sexual Offences Act of 2006 ambayo ina criminalize all sexual offenses, rape, defilement, hiyo mambo yote, incest, na pia inapeana mpaka protection ya victims.
Yes. Yes.
Hata inaweza badilisha identity ya victims ku protect victim ama ile usaidi.
Naam. Yes.
Tuko na sheria ingine, the Protection Against Domestic Violence Act, hiyo pia ni ya 2015 yenye ina protect victims na pia violence against all domestic violence, physical, psychological, hizo zote tuko pia na hiyo sheria.
Mm. Mm.
Na katika hii sheria ya Protection Against Domestic Violence unaweza hata pata orders. Unajua hii violence ingine inafanyika katika familia.
Mm.
Unaweza hata pata orders ya kuprevent yule ambao mshtakiwa hata kukukaribia ama kukuja kwa boma lako.
Naam.
Kwa hivyo sheria tuko nazo nyingi. Tuko na the FGM, the Prohibition of Female Genital Mutilation.
Mm.
Kwa sababu najua hii violence iko mara tatu.
Kuna hiyo ukatili wa jinsia, kuna ukatili wa kimwili, kuna ile ya nyumbani. And unajua hiyo it manifests in many ways.
Yes.
It can be assault, inaweza kuwa ile ukeketaji yenye inafanyika katika jamii zingine kama Kisii na huko Northeastern. Inaweza kuwa in any way, in many ways. Pia inaweza kuwa ni forced marriages, ile ya inheritance.
Ni ukweli.
Unarithi bibi ya ndugu yako kama amelala, ama ni ile mtoto analazimishwa kuolewa akiwa miaka kidogo sana. Hiyo yote ni dhuluma. Kwa hivyo sheria tuko nazo nyingi. Tuko na the Children's Act of 2022 ina protect watoto against any abuse. Sheria tuko nayo, it's about implementation. Na pia tuko na policies.
Yes.
There is the National Guidelines for Management of Sexual Violence ya 2015. Tuko pia na policy, the National Action Plan on Prevention and Response to Gender. Sheria tuko nazo. Ile shida kulingana na mimi ni ya kwamba utekelezaji, wasimamizi wa sheria, they are not implementing the laws as provided, unfortunately.
Unfortunately. Naam.
Kwa hivyo sasa ile ambayo inatakikana kwa sheria labda ni strengthening tu, kukaza kamba.
Okay. Naam.
Tufanye review, tuangalie ni wapi kuna gaps, na hizo gaps tuondoe, na tuangalie what is the adequate penalties ile ambayo inaweza kuzuia, kudeter
Yes. Naam. Asante.
watu kuweza kuendelea kufanya nini, kudhulumu. Na vile nilisema hapo awali, hata juzi nilikuwa nazungumza na Mheshimiwa Millie Odhiambo ambao ni expert katika hii mambo ya Bill of Rights na rights of the children and women.
Naam. Yeah. Yes.
And akaniambia story nyingine ambayo iko kwa meza yake. Mtoto amedhulumiwa, mama ameripoti kesi, by the time inafikia kotini, kesi imebadilishwa. Huyu mama na msichana yake ndio wameshtakiwa na assault. Ndio wameshtakiwa na assault na mtoto wake ndio amedhulumiwa. So hiyo inamaanisha kule kwa investigation na prosecution, si pesa imebadilisha mikono na kesi imebadilishwa. Sasa mnyonge anapata wapi haki?
Unfortunately.
So tunahitaji training, capacity building, au wasimamizi wa sheria, prosecutors, police, judiciary, majudges. We need to develop specialized training. Hao watu waende refresher, kutrainiwa kwa mambo ya kuhandle gender-based violence issues, kwa mambo ya kudeal na cases kama hizo za dhuluma ya jinsia. Ndiposa labda sasa wakati mtu anapelekwa kusimamia gender desk, tuseme kwa mfano kule Adungosi, basi mnyonge atakuwa na imani ya kwamba atapata haki yake. Na nizungumze na viongozi wa jamii, community leaders, na pia nizungumze na opinion leaders katika jamii, kwa sababu they play a very critical role in society. Mimi ningeomba sana tushirikiane kwa kujenga ufahamu, to create awareness. Tushirikiane pamoja, tuwe watetezi wa wanyonge. Let us actively speak against gender-based violence so that it can help even eliminate the cultural norms that still continue to perpetuate violence. Pia unapata katika kimila zetu kuna mila zingine ambazo zinasababisha hii dhuluma ya jinsia. Tusaidiane kuhamasisha wananchi, kwa sababu pamoja tutafaulu katika hii vita dhidi ya dhuluma ya jinsia.
Ni kweli.
Asanteni sana.
Asante, asante sana, nimeshukuru kwa muda wako. Asante.
Radio Citizen.